Hata baisikeli mwenyewe hana. Ndio akakuoe wewe kwenu kule kuna kila kitu. Yes. Kwa sababu huyu kiumbe kipya kuna kitu anakiona, kuna kitu anakiona kwa huyu kijana, kuna kitu nyie hamkioni. Sababu nyie si mnaona kama wanadamu wa kawaida. Yeye anaona kama kiumbe mpya, na wa hivyo huwaga wanapatia sana. Nawaambieni ukweli.
Sisitiza sana hiyo point, mtumishi.
Wanapatia sana. Kwa sababu nyinyi mnataka kuona hivi. Sisi maandiko yanasema hatuenendi kwa kuona sisi. Sisi tunaenenda kwa imani. Mama amekwambieni hapa. Hivi unasema hana gari, hana nini? Wewe unavyo? Wewe unavyo? Let us ask ourselves. Wewe unavyo? Sisi tunaenenda kwa imani. Nikumalizie kwa kuambia hivi. Kijana mmoja Michael, sijui nisimtaje jina, tuko naye church hapa kanisani kwetu. Kijana yule alikuwa kijana wa kawaida sana tukisoma primary school, kwa sababu ni school naye. Wa kawaida kabisa. Hakubahatika hata kuendelea secondary kabisa. Wakati tunaendelea na maisha ugumu ule tukiwa vijana, tukaenda kusoma naye chuo kimoja kinaitwa Jacaranda kule chini kule kwa Marabuki. Yesu. Kaenda kusoma naye kwa Marabuki huko. Hana lolote, hana lolote. Yule kijana yule. Sasa baadaye umri umefika, anaenda kwa wasichana. Bwana asema nani? Sasa hey, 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 hey. Unataka kuleta mkosi? Anasema samahani dada, ubarikiwe. Anaenda kwa mwingine. Huyu anakuwa na hekima kidogo, ila anaenda kuwauliza wenzie. Anasema wewe, huyo wamemkataa wote ndio anataka angukie kwako. Naye anasema ubarikiwe mtumishi, basi endelea tu. Baadaye akampata dada mmoja. Huyu dada kwao Ilomba pale. Mzazi wake anatu nguvu nguvu, anatu hela hela, tugali gari. Yule dada akaja kwangu. We, huyu rafiki yako eti amekuja kwangu, sasa hayo ni mambo yenu. Mimi siwezi kusajili, siwezi kujadili chochote sababu ni ya kwenu nyinyi. Akasema lakini moyoni mwangu namuona huyu kijana ana kitu. Hicho kipindi anasema ana kitu Neville, tukienda getoni hakuna, yani hamna kitu. Unajua ile sifuri, unajua sifuri ni zero kabisa. Lakini binti anasema huyu namuona na kitu. Nikamwambia kama unamuona na kitu na roho yako inakutuma, kubali ombi lake. Akakubali ombi lake. Mambo yakaenda. Hakuna cha sherehe kama mama alivyosema ile Jumanne tu, Ijumaa Bwana watangulie mwende na amani ya Bwana. Wakaenda. Wakazaa mtoto wa kwanza. Sasa hivi ameoa juzi juzi hapa mtoto wangu. Wakazaa mtoto wa kwanza. Wameenda, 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 wameenda yule bwana. Mimi nikaamua mama ulichokuwa unasema ni kweli. Mimi ni miongoni mwa watu waliosoma wakiwa kwenye familia, kwenye ndoa. Mimi nimesoma nikiwa kwenye mikoa, nimeoa kabisa. Sasa mke wangu angenidharau leo ingekuweje? Angesema alijasoma hilo la nini hilo. Sasa hivi wale waliokuwa wanasema alijasoma hilo la nini, waume zao nishawakata zamani. Wenyewe wana form 4 na form 6 huko, mimi nakwenda huku kwenye ma PhD. Walikuwa wanasema hajasoma, wanawakimbilia wa form 4. Sasa hivi nimesha overtake. Haya ni maisha tu. Yes. Sasa hivi ninavyosema, huyo kijana ni multimillionaire. Hivi ninavyoongea, kama kuna mainjinia walioijenga Mbeya ni huyo kijana kabisa. Hata ili jengo lililolema hili la Machemba yeye ndo anajenga. Huyo kijana huyo tajiri mno. Sasa hivi amehama na kuhama, sasa hivi amehamia Dar es Salaam. Tajiri mno. Jiulize swali, wale waliokuwa sema hey, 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 leo hii wako wapi? Wakimuona huyo jamaa leo wanafanyaje? Wanainama. Kwa sababu sasa hivi wengine yeye ndio wanaajiri waume zao, lakini walimpuuza. Ukiwa ndani ya Kristo jifunze sana kuishi kwa macho ya rohoni, sio hayo unayoangalia ya kuangalia pikipiki basi. Sikiliza rohoni.
Nakwambia nini kuhusu huyo kijana? Unasema maskini. Maskini. Utakuja ujute. Kuna kijana mmoja nimemtolea mfano, niko naye humu ndani, humu wa mwisho. Yupo humu. Yuko humu, ila sikuoneshi ni nani. Akati anataka kuoa, watu walikuwa wanamwangalia. Wengine sijui wapo na humu humu. Wakawa wanamkwepa kwepa. Wanamkwepa kwepa. Kijana Mungu akamjalia, akapata msichana. Harusi yake tumeifunga mwaka huu. Watu walipoenda kwenye reception ya harusi yake, wasichana walijuta baba. Yale mambo yaliyokuwepo pale. Watu ningejua. Ningelijua. Lakini alipokuwa anaonekana, yupo hivi ninavyoongea, yupo hapa anatabasamu. Yupo humu ndani. Ni kijana wangu. Mabinti walikuwa wanamuona kama haeleweki. Kumbe anaeleweka. Ila ameamua tu kujiweka vile. Watu tumeenda kwenye reception ya harusi yake. Ndipo watu, anakuta mtu anakuja anasema, kijana, unakula shilingi ngapi kwa siku? Unakula 20 kwa siku shilingi ngapi? Taja mwenyewe. Anataja, anasema nakupa ya mwaka mmoja.